Watu wa Mungu, uwezo wa kuota usiibwe. Uwezo wa kutamani vitu vikubwa usiondolewe ndani yako. Adui asichukue hicho, asichukue hicho, umkatalie, mwambie hapana, shauku zangu hautazichukua, hapana. Hakuna mtu anaweza akakimbizia mafanikio kuliko kiwango cha shauku ya mafanikio alichonacho ndani. Shauku inapokufa, adui ameharibu maisha yako. Shauku ikifa, hauwezi tena kuomba. Shauku ikifa, haufanyi tena bidii kupambania ndoto zako. Shauku ndiyo mafuta yanayokusukuma kuendelea mbele. Kuna wakati ulikuwa unaamini utafanya vitu vikubwa, utafanikiwa. Unapoanza kuona muda umeenda na mambo bado hayajabadilika, unaanza kushusha kiwango cha matarajio yako kidogo kidogo. Don't do that. Shikilia kiwango cha shauku zako pale juu zilipokuwa mwanzoni. Why? Kwa sababu bila kujali nini kinatokea, una nafasi mahali pako pa juu. Wakati mwingine ni mashambulio ya kipepo. Unakutana na mtu ni kijana mdogo kabisa hivi, lakini ukiangalia ndani hamna shauku yoyote ya kufanya vitu vikubwa. Anawaza tu alipe kodi, apate hela mbili tatu, anunue gari na kujenga nyumba, basi. Kwa umri wako kuwa unawaza hayo mambo kama malengo yako ya mwisho ni unyonge sana, ni usaliti. Unamsaliti Mungu na unajisaliti mwenyewe. Alichoweka ndani yako ni kikubwa kuliko uwezo wa kulipa kodi. Alichoweka ndani yako kinatosha kuwa baraka kwenye huu mji mzima, kwenye hili taifa zima, kwenye kizazi chako kizima. Think generational, think global. Majaribu yote yanayotokea yanalenga kudhoofisha shauku yako, kuneutralize passion ulizonazo, ufike mahali pa kwanza kufikiri kwamba kumbe nilikuwa nimenia makubwa kuliko ninavyostahili, alafu ukubaliane na ukawaida, uache tena kuangalia kwamba una nafasi mahali pa juu. Poteza kila kitu, usipoteze shauku yako. Umepoteza hela, lakini shauku bado ipo, it is okay, shauku yako itakuinua. Umepoteza watu, lakini bado una shauku ya kuinuka, shauku yako itakuinua. Haijalishi umepoteza nini, maadamu ile shauku bado ipo, it is okay, kwa sababu hiyo shauku ndo itakufanya uanze kuomba, itakufanya uanze kuwajibika, itakufanya ukatae kuishia njiani, itakufanya ukatae majaribu yanapotokea mbele yako yasikukatishe tamaa. Why? The passion, the desire is there. Protect your desire at all cost. Mungu akiruhusu uwe na shauku ya mahali pa juu ni kwa sababu pale juu kuna nafasi kwa ajili yako. Kwa nini? Kwa sababu unajua Mungu ana zaidi kwa ajili yako, na unajua alichowekeza ndani yako ni kikubwa kuliko ambacho umesha experience tayari. Kila wakati kunapokuwa na hali ya kutamani zaidi, hiyo ni sauti Mungu anakuita kukwambia kuna nafasi mahali pa juu kwa ajili yako.